Runinga ya Othaya.
Was a true patriot of Kenya. Alikuwa patriot kamili ya Kenya. Alikuwa anaangalia mambo ya watu wadogo, watu wa chini. Manake yeye mwenyewe alitoka huko chini. Tutaka kuongea juu ya mambo ya hustler, hasa kamili kabisa ni Kalembe Ndile. Sini imetoa watu milioni 300 kutoka kwa hali ya ufukara na kumpaka kwa hali ya utajiri. Inawezekana hata pa Kenya kutoa hata watu milioni 15 kwa ufukara mpaka utajiri, lakini mpaka tuwe na mbinu ya kufanya haya. Hawezi kufanyika ikiwa kwa mambo inakuwa ni yale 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 yale. Tunakuwa na budget ya trilioni 3 na laki 6 bilioni, lakini mingi itaenda kwa mfuko ya watu binafsi, wale wezi wanaiba. Unakuta hawa sasa wanatembea na magari makubwa makubwa, wamejenga manyumba ya ghorofa katika soko huko Risavuni, wanajenga manyumba ile kama palace huko Risavuni, wananunua apartment blocks kule Nairobi. Wananchi wanahangaika hawa watu. Kwa hivyo sio ya kwamba hatutoi ushuru, sio ya kwamba hakuna pesa, lakini pesa inaibiwa na wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya huduma kwa wananchi. Hii ndio sababu. Kwa hivyo kwanza kabisa kitu tutafanya ni kuziba mianya pale ambayo pesa inatoka inavuja. Tutaziba hizo mianya na utaona kama. Lakini sasa kuna wengine ambayo wanafiki wako pale, wamekaa pale pale nini, wakirogota na wakikwenda na kuiba. Anakuja sasa kwenu, amebeba pesa zenu, anasema ita mimi kwa youth group, ingine hii iende kwa women group, nunua basi kwa shule huko, ingie kwa kanisa, weka milioni 5 hapa na pale kila siku. Pesa ambayo ameiba anarudi naye sasa hapa pale kutafuta sifa. Hawa watu ambao wanatoa wa hiyo ndani ya jela wanakuja hapa kama wao ni viongozi. Unafiki mtupu. Sisi tumesimamia haki. Mimi ni Kalonzo, tumesimama pamoja. Mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka 2013. Tulienda mahakamani, tukapeleka ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini nini. Yeye mwenyewe alitunyimia sisi haki akiwa kama yeye ni Chief Justice. Si yeye ndiye alisema ati mahakama gani wewe umeleta ushahidi, anasema imechelewa na ushahidi. Wapi justice hapo? Iko wapi? Eh? Unafiki mtupu. Sisi 2017 mnaona vile vile. Sisi tulirudi tena mahakamani. Mahakama ilifanya nini? Sikurusha nje. Sivyo? Kwa sababu sisi hatukushindwa. Wakasemekana kulikuwa na kasoro. Lakini sisi tumesema mara ile nyingine tukasema maana yake mahakama imesema sisi hatukubaliana, lakini sisi tunaheshimu. Maana sisi ni wote ambao tunapenda demokrasia. Ama sivyo? Kwa hivyo sisi tumesimama, tumekaa pamoja, tumetafuta haki kwa Wakenya, maana kwa sababu tuko na sababu ya kutaka tuingie katika serikali tubadilishe mambo ya Wakenya. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi ambao wanadanganya Wakenya, Yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo, badala ya kusema mau, nasema mrrr. Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Kwa hiyo mimi nataka Wakenya wasimame imara. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa wache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba reggae imesimama au isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wachie sisi tuendelee mbele. Kama reggae itaendelea. Tumeneke tulisema ati nobody can stop. Tuendelee, tuendelee. Wangapi nasema tuendelee?